Sijaenda kushirikisha ujumbe wa siku ya leo, lakini ujumbe wa siku ya leo unasema maana ya neno ndoa. Ndio tutakuwa nikilileta somo hili, maana ya neno ndoa, na andiko ni kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na ule mstari wa 4. Sasa tusome kitabu cha Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ili neno kutoka Mungu kutoka Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 4, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kama kuna kitu ambacho kinachotokea katika nyakati za sasa, ile heshima ya ndoa kupotea. Heshima ya ndoa kupotea. Neno linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi. Malazi yawe safi. Hilo ni tatizo kubwa ambalo linatokea katika nyakati za sasa, kwamba ile heshima ambayo ndoa inapaswa kuweza kuheshimiwa haipo tena. Na sasa nataka nikupitishe kwa haraka haraka kwenye sehemu ya kwanza tuangalie umuhimu wa ndoa bora. Kwa nini kuna umuhimu wa kuwepo kwa ndoa bora? Kwa nini kuna umuhimu wa kuwepo kwa ndoa bora? Jambo la kwanza, ndoa bora ni mpango wa Mungu kuanzia wakati wa uumbaji. Kwamba ndoa bora ni mpango wa Mungu ambao unaanzia kwa wakati wa uumbaji. Unaposoma kitabu cha Mwanzo, ukasoma sura ile ya kwanza, ukasoma na ile sura ya pili inazungumzia habari ya uumbaji. Na ukisoma utakuja kuelewa kwamba Mungu alimuumba mwanadamu na akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na hapo ndipo ambapo ndoa inapoanzia. Na Bwana Yesu kwenye Mathayo anathibitisha aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Na Marko anaandika hiyo hiyo, lakini anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amina wapendwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe ndoa, umuhimu wa ndoa hauanzi leo. Umuhimu wa ndoa unaanza tangu wakati wa uumbaji. Kwa nini Mungu hakumuumba Adamu peke yake akamwacha? Hapana. Mungu alimuumba Adamu lakini akasema si vyema. Tuko sawa sawa? Akasema si vyema. Na hapo ndipo akasema nitakufanyia msaidizi. Na huyo akamtoa katika ubavu wake mwenyewe. Sawa sawa? Akaumbwa mwanamke. Alafu akawaambia zaeni mkaongezeke. Sawa sawa? Kwa hiyo kuzaa na kuongezeka katika mpango wa Mungu upo kwenye ndoa, sio nje ya ndoa. Sawa sawa? Kwa hiyo kuzaa na kuongezeka kupo ndani ya ndoa. Kwa hiyo tunaona ndoa. Kwa nini tunasema ndoa bora ni muhimu? Ni kwa sababu jambo la pili, ndoa bora ni chanzo cha familia bora. Yaani familia bora inategemea na ndoa bora. Yaani ukishakuwa na ndoa bora, maana yake utapata familia iliyo bora. Kwa hiyo ndoa bora inasababisha kuwepo kwa familia bora. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona hiki kitu, unaona ndoa ikishakuwa isipokuwa thabiti, yenye ikawa ndoa yenye kuyumbayumba, ikawa ndoa ambayo haieleweki, maana yake na watoto watakuwa hivyo hivyo. Yaani chanzo cha watoto wengi wa mitaani, chanzo cha watu machokora, chanzo cha matatizo mengi ni kwa sababu ndoa hizo sio bora. Sawa sawa. Amina. Kwenye ndoa bora kuna malezi bora. Lakini jambo la tatu, ndoa na familia bora ni chanzo cha kanisa bora. Sawa sawa. Ina maana kanisa bora linaanzia kwenye ndoa, likaja kwenye familia, ndipo tunapokuja kwenye kanisa. Tunapokutanika kanisani tunapata familia mbalimbali.
Sasa hizo familia mbalimbali, kama ni familia hizo ni bora, zinatokana na ndoa bora, maana kanisa litakuwa bora. Sawa sawa. Kwa utagundua kwamba matatizo mengi yaliyopo kanisani hayaanzii kanisani, yanaanzia nyumbani. Tuko sawa sawa? Yaani huko nyumbani ndio kuna chanzo cha matatizo, wala sio kanisani. Kwa hiyo tunashindwa kupata kanisa bora kwa sababu sio ndoa bora, lakini pia familia sio nini? Bora. Lakini jambo la nne ni kwamba ndoa na familia bora ni chanzo cha kizazi bora, generation. Tuko sawa sawa? Kwamba ni chanzo cha kizazi bora. Ukisikia kuna kizazi, kilikuwepo kizazi cha kumcha Mungu, ni kwa sababu kilitokana na ndoa bora, kikatokana na familia bora. Mfano, ukaenda kwenye kitabu cha Mwanzo, unakuta pale ule Mwanzo sura ya 4, ukasoma kuanzia sura ya pili, ya tatu pale, ukaenda kwenye sura ya 3, ukaenda hasa ukaenda kwenye sura ya 4, unaendelea unakuta pale unajua habari ya ndoa, unaona habari ya Adamu, baada ya Adamu na Eva, unakuta kina Kaini na Abeli, unaona Abeli anauawa, anabaki Kaini, Kaini ule uzao wa Kaini unaendelea. Lakini unapofika kwenye mstari wa 26 unakuta habari ya Sethi, uzao wa Sethi ambaye anamzaa mwanaye anaitwa Enosh. Na maana huyu Sethi pamoja na mke wake asingezaa Sethi peke yake, sawa sawa. Alizaa kwa maana alikuwa na mkewe, na huyo mkewe anamzaa na mtu anaitwa Enosh. Huyo Enosh, Biblia inasema hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona kile kizazi bora kinachotokana na Sethi kinatokana na Sethi, inatokana na ndoa bora, alafu familia bora, na familia bora inasababisha uzao bora. Sawa sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba generation hii ya kwetu, hicho ndicho kitu kinachonisikitisha sana. Yaani kizazi cha sasa, sijui sipati picha kizazi kijacho kitakuwaje. Kwa sawa sawa. Yaani kizazi cha sasa jinsi kilivyoharibikiwa na haya yanayoendelea kwenye kizazi cha sasa kinatoa picha halisi ya kizazi kijacho ambacho kitakuwa ni kizazi chenye kuharibikiwa zaidi. Ndio maana tunatakiwa tubadilishe mienendo yetu ili tuwe na ndoa bora, alafu tuwe na familia bora. Tukiwa na hivyo vitu bora, maana yake vitasababisha kizazi kwa kizazi bora. Sawa sawa. Sio, na hiyo ndio vita kubwa wapendwa, ambayo inaendelea sasa hivi duniani. Kwa hiyo nimesema mmomonyoko wa maadili, watoto wa mitaani, chanzo chake ni katika ndoa na familia. Tuko sawa sawa? Ukisikia uwizi, ujambazi, vyote hivyo, uasherati, vyote hivyo chanzo chake ni katika ndoa na familia. Chanzo chake ni katika ndoa na familia. Sasa mambo yanayofanywa na shetani kuharibu misingi ya ndoa, yako mambo makuu yafuatayo. Yako mambo makuu yafuatayo. Yako mambo makuu mawili yanayofanywa na shetani ili kuharibu misingi ya ndoa. Misingi ya ndoa bora ambayo Mungu aliianzisha tangu kwenye uumbaji. Kitu cha kwanza, kuchochea vitendo vya zinaa katika jamii. Yaani hii ndio shetani analifanya, na vyote hivyo lengo lake ni kuharibu misingi ya ndoa. Vitendo vya zinaa katika jamii. Vitendo hivyo vinafanyikaje? Moja, tunasema kuharibu kizazi bora, anachochea vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto wadogo. Ukiangalia sasa hivi ni kipindi ambacho kinatisha. Yaani kumbuka hapa kinachowindwa hapa ni kizazi, generation. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wanaanzia kwa watoto wadogo. Inakwenda wapi? Dunia inakwenda wapi? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wazazi, haya, hata kuna wachungaji. Jamani, huwa inaniumiza hiyo. Mimi ni mchungaji. Naposikia kuna mchungaji kabaka, yaani huwa najisikia uchungu sana kwamba yaani huyu ndio anayetuharibia hata uchungaji. Leo hii hata ukimwita binti, binti naomba uje ofisini, anakuja amevaa suruali mbili mbili. Anaogopa chochote kinaweza kikatokea huko wapi? Ofisini. Udhalimu.
Tunakwenda wapi? Vyote hivyo vinalengwa kukimaliza kizazi, kuharibu misingi ya ndoa, kuharibu misingi ya ndoa. Lakini pia shetani anachokifanya kitu kingine, kuchochea vitendo vya ushoga katika jamii. Vitendo vya ushoga katika jamii. Jamani, ushoga sasa umeshazidi. Kuna pesa zinaletwa, zinaingiza watu, wanapewa mamilioni kwa ajili ya kuwaingiza watoto. Nataka niwaambieni wapendwa, tunapaswa kuombea hawa watoto wetu. Yote hayo ni kuharibu uzao, ni kuharibu ndoa kabisa, vitu visiwepo. Vinachochea. Unaposoma Warumi sura ile ya kwanza ule mstari wa 27, unaona Paulo anawaandikia Warumi akiwaeleza habari ya wanaume ambao waliacha matumizi ya mke ya asili, anasema wakawakiana tamaa. Kwa hiyo hali inatokea sasa. Ndoa iko wapi? Ndoa bora tunaipata wapi? Jamani, inasikitisha sana, inasikitisha sana, inasikitisha sana wapendwa, yaani inasikitisha sana. Ni shetani anachochea, yaani huo ni ushetani ule kabisa ambao unachochewa. Nilikuwa nikisoma kwenye mtandao fulani kama hivi Gwakisa anaoa hapa leo. Sasa tumesimama, mchungaji kasimama pale anafungisha ndoa. Kasimama, nafikiri hata nyinyi mtakuwa mliona hiyo kitu. Kasimama mtu mwanaume pale anasema hapana, haiwezekani, naweka pingamizi, huyo ni mpenzi wangu. Huyo ni mpenzi wangu, anaweka pingamizi. Sasa watu kwa kawaida wakajua anayeambiwa mpenzi wake ni nani? Ni yule mwanamke. Anasema hapana, mpenzi wangu, anamwonyesha mwanaume mwenzake, huyu ni mpenzi wangu, hawezi akaoa. Mtu kaweka pingamizi la kwamba huyu ni mpenzi wangu ambaye ni mwanaume mwenzake. Hivi wapendwa, tunakwenda wapi? Dunia inakwenda wapi? Kizazi kijacho kitakuwaje? Nimesema ndoa bora na familia bora inasababisha kizazi bora, sawa sawa. Sasa kizazi kinaharibiwa, tunakwenda wapi? Leo hii nchi fulani pia ikapitisha sheria za kupinga ndoa za jinsia moja. Mataifa makubwa yote yamepinga huko. Yaani wajua tutakunyima misaada. Kwa nini? Wasema haki ya binadamu. Ni kitu cha kusikitisha. Yaani haya ndio, yaani wako tayari kutoa misaada ili yani ushoga uendelee. Leo hii mashoga wanajitangaza hadharani. Wanajitangaza hadharani. Wapendwa, tukipinge kitu hicho kwa hali zote, kinakwenda kuteketeza kanisa, inakwenda kuteketeza. Leo hii tuliwacheka kanisa fulani, kanisa hilo leo hii limekuja kanisa lingine, dhehebu lingine kubwa. Yatakuja kutokea. Kuna siku nyingine mpaka ya Kipentekosti utashangaa yanasema ndoa za ushoga. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini pia kuchochea vitendo vya kujamiana kabla ya ndoa. Shetani anachochea vitendo vya kujamiana kabla ya ndoa. Yaani kuna watu, yani ni vitu ambavyo vinachochewa. Unakuta watu wanajiita wachumba huku mnajamiana. Si sawa. Yote hayo ni kichocheo cha shetani. Watu wanajiita wachumba, lakini unakuta binti anakwenda kupika na kupakua kwa mwanaume. Huu ni udhalimu kabisa. Huu ni udhalimu kabisa. Kuna watu ambao wanajiishi, wanasema hii ni ndoa tunaishi, watu wanaishi nani, lakini hawajafunga ndoa. Huu ni udhalimu. Sasa yote ni ushetani kabisa. Jambo la pili ambalo linafanywa na shetani ni kupotoshwa kwa maana ya ndoa. Kupotoshwa kwa maana ya neno ndoa. Neno ndoa linapotoshwa kabisa. Yaani ile maana yake, nitakuletea maana mbalimbali nilizofanyia utafiti hapo chini. Utaona tumeanzia wapi. Kwa kumekuwepo na upotoshaji mkubwa wa maana ya neno ndoa. Yaani jamii inapotoshwa huko tunakokwenda, hawa watoto wetu hawatajua maana ya ndoa. Angalau hata sasa Hivi kuna wengine hawajui maana ya ndoa. Ndio maana hata wanaofungishwa mwanaume na mwanaume wanaitwa ndoa. Si ndoa. Hakuna ndoa hiyo. Tuko sawa sawa? Yaani limepotoshwa hilo neno. Limepotoshwa hilo neno. Kwa matumizi ya neno ndoa limetumika vibaya na kusababisha kushuka kwa heshima ya ndoa katika jamii. Ndio maana mwandishi wa Ibrania anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, kwa sababu lile maana ya ndoa limepotoshwa kabisa. Na sasa matokeo yake ya upotoshaji, jambo la kwanza ni kutumiwa vibaya kwa waasherati, wazinzi na mashoga wanapofanya matendo machafu, kuita tendo la ndoa. Jamani, si kweli, ile sio tendo la ndoa. Kama ndivyo ilivyo, basi tuite hata mbwa wanapojamiana tuite tendo la. Bwana Yesu atusaidie. Limepotoshwa. Watu wanapotosha. Ukisikiliza mahali fulani wanasema walikutwa wanafanya tendo la ndoa. Watu gani? Kahaba na nani? Wewe. Sio maana yake hiyo. Tumepotoshwa. Kuwepo kwa ndoa zinazoitwa watu wa jinsia moja mashoga, haiwezekani mashoga wakafungishwa kitu kinachoitwa ndoa. Hiyo sio ndoa. Halo? Nitakupitisha hapa kwenye maana kwa nini nasema hivyo sasa hivi. Sasa nataka nikuletee hapa tafsiri mbalimbali kuhusu maana neno ndoa kwa haraka haraka. Nimefanya utafiti huko na huko na huko na huko, nataka nikuletee sasa. Utafiti wa kwanza nilichukua kamusi ya Kiswahili sanifu. Hata wewe unaenda kaichukue isome. Nikaangalia tafsiri ya neno ndoa imeandikwa nini. Nataka nikwambie. Inasema hivi, ndoa ni ukamilifu wa makubaliano ya muungano wa mwanamke na mwanamume kuishi pamoja, kuwa mume na mke kulingana na sheria, mila au desturi za sehemu fulani. Hawa watu sio kanisa. Ni Kiswahili tu. Yaani umechukua tu neno maana ya nini? Ndoa. Wakaitafsiri, wala sio wachungaji hao. Wanasema ni makubaliano ya muungano. Muungano huo unahusisha gani? Kati ya mwanaume na mwanamke, sio mwanaume na mwanamume, wala sio mwanamke na mwanamke. Tuko sawa sawa? Ina maana kama ni mwanaume na mwanamume, hiyo huwezi kuita ndoa. Tuko sawa sawa? Hiyo huwezi kuita ndoa. Kwa mwanaume na mwanamke na kuishi kama mume na nani? Na mke, sio kama mume na mume. Sawa sawa? Kama mume na mke. Ukienda kwenye tafsiri hii, matafsiri hii inataja moja kwa moja ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke. Hao mashoga wamepata wapi neno hili wakaita ndoa za jinsia moja? Tunakosea, sio ndoa za jinsia moja, haiwezekani. Hata kusema hivyo tunakosea. Tuko sawa sawa? Hiyo sio ndoa. Ukisema ndoa za jinsia moja umeshapotoka tayari. Bwana Yesu atusaidie. Maana tafsiri ya neno ndoa haikwambii mwanaume na mwanaume. Kwa upotoshaji huo unafanyika makusudi kabisa ili kuhalalisha ushoga, ili kuhalalisha kulawitiana, ili kuhalalisha ulawiti, kuhalalisha mambo mabaya, uchafu kuendelea kutokea. Twende, nilikwenda mpaka Qur'ani. Unajua unafanya utafiti, nenda hata kwa wenzako. Angalia hata kule ambako pengine unaweza ukaogopa kufika. Wewe fika tu, jifunze. Jifunze na wenyewe wanasemaje. Tuko sawa sawa. Nilienda kwenye Qur'an. Unajua Qur'an wanasemaje? Wametafsiri neno ndoa. Sasa nenda kuchukua msahafu, tafuta tafsiri ya ndoa. Inasema hivi: ndoa ni mkataba wa kisheria kati ya mwanaume na mwanamke wa kuishi pamoja. Hiyo ni Qur'an. Sawa sawa. Huo ni msahafu. Unasema kwamba huu ni mkataba. Sasa wapendwa, nyinyi mnapoita ndoa za jinsia moja, mmepata wapi hilo neno? Tafuteni neno lingine, msilichukua hilo ndoa. Ndio maana mwandishi wa Ibrania anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Anasema wazinzi, waasherati hawapasi kuita hilo ndoa. Tuko sawa sawa? Na anasema na malazi yawe nini? Safi. Neno malazi, Amelitoa kwenye neno la Kigiriki inaitwa koite. Koite maana yake ni tendo la ndoa. Sawa sawa. Kwa hiyo liwe safi. Liwe safi. Sasa tafsiri ya ndoa Kiislamu inakataa watu wa jinsia tofauti. Tena yenyewe Waislamu wamekwenda mbali. Inasema jinsia tofauti kama kaka na dada, mtu na binti yake kuoana. Sasa maana yake hata leo hii unakuta yani jamani, dunia leo ni vituko. Unakuta mama amezaa mwenyewe mtoto, alafu anaenda anafunga ndoa na mtoto aliyetoka tumboni kwake yeye mwenyewe. Hivi tunafanya nini? Jitu zee kabisa, akili hamna. Mungu atusaidie. Sasa twende kwenye tafsiri ya tatu, inaitwa Encarta Dictionary. Hapa ndio kwenye shida ilipoanzia. Encarta Dictionary, dictionary ya Kiingereza, na kusomea ilivyoandika kuko kwenyewe, afu tafsiri kwenye Kiswahili uone tatizo linasemaje. Anasema a legally recognized relationship established by a civil or religious ceremony between two people who intend to live together as sexual and domestic partners. Sasa unapo tafsiri maana hii sasa inasema hivi: uhusiano uliotambulika kisheria ulioanzishwa na sherehe ya kiraia au ya kidini kati ya watu wawili. Mnanielewa vizuri? Kati ya watu gani? Wawili ambao wana nia ya kuishi pamoja kama washirika wa kijinsia wa ndani. Sasa tafsiri hii ndiyo tafsiri ambayo sasa iliyokuja kupotosha. Nimesema kwa tafsiri hii ndio inayotoa mwanya wa kuwepo kitu kinachoitwa ndoa za jinsia moja. Sawa sawa. Maana yake yenyewe haitaji mwanaume na mwanamke kama kamusi ya Kiswahili. Sawa sawa. Ndio maana ni vizuri tubaki na Uafrika wetu. Huko tunapotaka uzungu, unajua wazungu wamepitiliza mpaka wameharibikiwa. Wazungu wamepitiliza mpaka wameharibikiwa. Yaani wao ukienda Ulaya sasa hivi watu wamekuwa kama wanyama, kama mbwa. Tunashangaa unapita barabarani watu wanaendelea hapa na watu wanaona kawaida tu. Sasa ndiko tunakoenda sisi huko. Hebu Mungu atusaidie. Kwa hiyo hii ndio inayotoa tafsiri, inaitoa ndoa za jinsia moja, ndoa za mikataba, ndoa za mikeka. Kuna ndoa za mikeka siku hizi zipo. Mtu anapiga tu kwenye mkeka, amekula wali tayari. Hiyo ndoa imeshafanyika tayari. Kwa hiyo wapendwa, sasa je, Biblia inasemaje kuhusu ushoga, uasherati na uzinzi? Unasoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 9, unasema hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Biblia inakataa. Wapendwa, nataka turudi kwenye nafasi yetu. Tujue sisi kama kanisa dunia inakwenda wapi. Misingi ya ndoa inaharibiwa. Misingi ya ndoa inaharibiwa. Kizazi kinaharibiwa. We mama, nataka uelewe. Right, kama ungejua. Nashukuru wiki ya wanawake, mwenyekiti alinifurahisha sana. Kuna usiku mmoja walikesha wanaombea watoto wao. Jamani wamama, tuombee watoto wetu. Usalama wa watoto leo hii ni umekuwa ni mgumu. Sawa sawa. Ukikosea ukamtuma tu mtoto, jua tu limezama gizani, mambo yanaharibika huko. Ukakosea tu ukapokea mgeni usiyomjua, ukamkaribisha kahala nyumbani, pengine vyumba vya jirani na mtoto wako, ujue mambo yameharibika. Dunia imeharibika. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa tafsiri ya Biblia kuhusu maana ya ndoa ni nini? Tafsiri ya kibibilia nataka nikupatie hii nimalizie hapa. Tunasema kibibilia maana yake hivi, nilikupa sasa zile tafsiri zingine. Sasa nikupe kibibilia yenyewe inasemaje? Kibibilia ndoa ni nini? Ndoa ni muungano wa kisheria kati ya mume na mke uliounganishwa na Mungu. Kifupi kabisa, ndoa ni muungano wa kisheria kati ya mume na mke uliounganishwa na Mungu.
Maana yake ili ndoa ikamilike, bahati mbaya sitakuwa na nafasi ya kuleta ufafanuzi zaidi hapa sababu ya muda wangu, lakini ili ndoa ikamilike lazima ndoa ihusishe muungano. Sawa sawa. Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Marko anaandika na Mathayo anasema aliyowaunganisha. Kwa hiyo maana yake kumbe ndoa ni muungano. Ndoa ni muungano. Muungano huo unahusisha nini? Muungano huo ni wa kisheria. Tunaposema kisheria, maana yake kwa mujibu wa neno la Mungu. Sawa sawa. Muungano huo ni kisheria kwa sababu ni kwa mujibu wa neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo sheria. Na muungano huo ni kati ya mwanaume na mwanamke. Ndio maana Yesu anasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, naye watakuwa mwili mmoja. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima ndoa hiyo ili iitwe ndoa, maana yake ni mume na mke. Kwa hiyo ina maana ukiondoa kitu kimojawapo, hiyo sio ndoa, hiyo ni doa. Sawa sawa. Mwambie kuna ndoa na nini? Na doa. Muulize, mwambie ya kwako ni doa au ndoa? Utajaza mwenyewe huko huko. Nyingi hapa ni doa, sio ndoa. Uliounganishwa, muungano huo ili uite ya kibibilia, uliounganishwa na Mungu. Muungano huo ni sharti uwe umeunganishwa na Mungu. Mimi niishie hapo kwa muda huo. Nilikuwa na mambo mengi ya kufafanua hapo, lakini niishie hapo.